Waokoaji wamekuwa katika majengo yaliyoporomoka wakitumia zana nzito ya uokoaji, huku kukiwa na ahadi ya msaada kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo misaada ya chakula, vikosi vya uokoaji na vifaa katika maeneo yaliyokumbwa na maafa hayo. Tetemeko hilo lenye ukubwa wa 7.8 lilitokea Jumatatu usiku watu wakiwa wamelala na kuharibu maelfu ya miundombinu na kusababisha idadi isiyojulikana ya watu kunasa katika vifusi vya majengo. Msururu wa majengo yaliangushwa na kuacha madhara makubwa karibu na eneo la kitovu cha tetemeko hilo kati ya miji ya Uturuki ya Gaziantep na Kahramanmaraş. Uharibifu huo umesababisha Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan kutangaza miezi 3 ya dharura ya kitaifa katika majimbo 10 ya kusini mashariki mwa taifa hilo. Erdogan amesema hatua mbalimbali zitachukuliwa kupeleka misaada katika maeneo yaliyoathirika, ikiwa ni kupeleka misaada ya kibinadamu na fedha. Katika tukio lisilotarajiwa huko Syria, katika jitihada zinazoendelea za uokoaji, kitoto kichanga kimekutwa bado kingali hai, lakini kitovu chake kikiwa bado kimeungana na mama yake aliyekufa, huku kikichukuliwa na kukimbizwa hospitali ya Afrin. Kichanga hicho ni manusura pekee wa watu wa karibu wa familia yake, huku wengine wote wakiwa wameuawa katika tetemeko kubwa lililozikumba Syria na Uturuki na kuharibu nyumba na familia hiyo katika mji wa Jindayris unaoshikiliwa na waasi nchini Syria. Mmoja wa ndugu wa baba yake anasema walikuta miili ya wazazi wake ikiwa pamoja, na alipochimba chini zaidi wakasikia sauti ya mtoto. Nako hospitalini alikopelekwa mtoto huyo, tayari watoto wanakiri kumpokea mtoto wa kike alikuwa na mikwaruzo na kupigwa na baridi kali, lakini amesema baada ya huduma ya haraka hali yake iliimarika na anaendelea vyema. Abuuyusuf, Azam News.
Asante Abu, na kwa wakati huu kuliangalia kwa mapana suala hili, hebu tuungane na Godi Senzige. Huyu ni afisa habari wa jumuiya ya Watanzania wanaoishi nchini Uturuki. Yeye atazungumza nasi akiwa pale jiji kuu la Ankara. Lakini pia hapa studio tupo na mchambuzi wa masuala ya kimataifa Ibrahim Rahbi. Nitazungumza nanyi nyote kwa pamoja, lakini tutaanza na Godi. Habari za huko, na tuendelee kuwapa pole ya hali ya mambo vile inavyoendelea, lakini hebu tujulishe angalau kufikia leo siku ya pili sasa, hali iko vipi, na hasa kwa Watanzania kama kuna taarifa yoyote sasa ambayo imepatikana kuwahusu katika miji ilikotokea dhahama hii?
Asante sana ndugu mtangazaji, tumepokea pole zenu na tunashukuru Mungu kwa hali inaendelea kuimarika licha ya janga hili. Kuanzia asubuhi ya leo uongozi wa jumuiya kwa ushirikiano mkubwa kabisa na uongozi wa ubalozi tumeingia katika jitihada za juu kuhakikisha kwamba tunaendelea kuimarisha mawasiliano ya kupata taarifa za wenzetu na kufahamu usalama wao. Hivyo kuanzia asubuhi ya leo tumekuwa katika vikao vya ana kwa ana na wenzetu wa maeneo yale kupitia njia za mtandao, uongozi wa jumuiya, ubalozi pamoja na wenzetu kuona wale ambao wanahitaji msaada wa haraka zaidi kutoka maeneo hayo. Na mpaka sasa tumezungumza na Watanzania wenzetu 27 kutoka katika mikoa hiyo 6, na tumefanya jitihada za wengine kuanza kuondoka maeneo hayo.
Godi, ni mikoa 6 tu unayoizungumza, lakini mikoa iliyopata dhoruba hii ya zilzala ni mikoa 10 hivi na maeneo mengine ya jirani jirani. Huko hakukuwa na Watanzania wowote ambao wanaishi katika maeneo hayo.
Kama nilivyozungumza jana kwenye mazungumzo yangu kwamba ipo mikoa miwili ambayo hatukuwa na taarifa ya Mtanzania yoyote. Kwa hiyo kwa sisi tunashughulika na mikoa 8 kwa sasa, na mkoa mmoja wako Watanzania wenzetu wawili, mkoa wa Kahramanmaraş ambao hawa walikuwa gerezani, sasa wako chini ya mamlaka ya serikali na hatuna kauli sana juu yao, lakini wao bado wako salama chini ya uangalizi wa serikali katika mamlaka za magereza. Sasa mikoa hii 6 iliyosalia ndio ambayo tulikuwa na Watanzania wenzetu, na mikoa miwili ambayo hata jana nimesema bado tumeshindwa kupata mawasiliano kutokana na uharibifu wa miundombinu ya mawasiliano.
Huku nyumbani Tanzania, wale ambao wana ndugu zao waliopo huko, mnapata mawasiliano nao na pengine mnawasaidia kwa kiwango gani kwa ajili ya kuwapa taarifa za ndugu zao?
Ndio, tumepokea taarifa za simu nyingi kutoka katika familia mbalimbali huko Tanzania, wakiwa wanajaribu kuulizia hali na usalama wa ndugu zao, na nitumie nafasi hii kuwatoa wasiwasi Watanzania wote wenye ndugu zao huku kwamba Suala hili liko chini ya uangalizi wa uongozi, ubalozi, lakini pia serikali ya Uturuki inafanya jitihada zake kwa kiasi kikubwa. Hivyo mpaka sasa kwa taarifa za Watanzania wenzetu maeneo hayo hakuna taarifa ya kifo au ya majeruhi. Bado tunaendelea kufuatilia kutoka katika taasisi ya maafa ya hapa Uturuki, yani AFAD, lakini mpaka sasa hatujapokea taarifa. Hivyo familia za nyumbani ziwe na amani zikifuatilia kwa utulivu wa moyo. Pale ambako tutapata taarifa tutaendelea kujulisha umma.
Serikali ya Uturuki imetangaza kwamba wale watu wote ambao wamepata shida katika tukio hili watapelekwa katika maeneo mbalimbali ya hoteli tofauti tofauti katika jiji la kitalii la Antalya ili waweze kupata mahala pa kujihifadhi, kwa sababu huko waliko baridi pia ni kali sana.
Ni kweli.
Watanzania wale pengine mngeweza kuwa na mpango angalau wa kuwaondoa na kuwaweka katika makazi yenu binafsi, labda pengine hivyo, au kuwarudisha nyumbani. Pengine mmezungumza na serikali kuhusu hilo.
Naam. Hicho ndicho ambacho tumekuwa tukifanya kuanzia asubuhi ya leo kwa vikao mbalimbali na mazungumzo mbalimbali, na hata sasa nikisema Watanzania waliokuwa katika mji wa Adana wale wanne, watatu wameshaondoka kuelekea mji wa Samsun. Watanzania waliokuwa Gaziantep mmoja ameshaondoka kuja hapa Istanbul, huku watatu ubalozi na uongozi tukiwa bado kwenye harakati, na Watanzania wawili kutoka Kilis nao wako kwenye harakati. Na changamoto ya pili pia ambayo tunakabiliana nayo kwamba wapo baadhi ya Watanzania wenzetu ni wageni maeneo hayo, bado hawajafahamu jiografia ya Uturuki vizuri. Wana miezi kadhaa tu, hivyo wanahitaji sio tu msaada lakini pia mwongozo yakinifu kutoka maeneo hayo. Na changamoto pia ya pili, hayo maeneo sasa hivi ina takriban ya waathirika milioni 13. Hivyo hata huko airport kuna mkanganyiko na msukumo wa watu wengi. Sio rahisi watu kuondoka tu hivyo kama watu wanavyodhani. Na kujumlisha haya yote, juhudi zinafanyika na tunafanya kila kinachoweza kuhakikisha kuwa wote wanaondoka hapo kuelekea maeneo salama kwa ajili ya usalama wenzetu.
Tunakushukuru Godi kwa taarifa hiyo. Tusichoke, tutarejea tena kwako bila shaka kesho na pengine tuweze kupata maelezo zaidi ya hayo.
Asante sana, niwatakie kazi njema.
Shukran. Ni Godi Senzige, huyu ni afisa habari ama afisa uhusiano wa jumuiya ya Watanzania wanaoishi huko Uturuki. Amezungumza nasi, kumradhi nilisema pale Ankara mwanzoni, lakini yupo jiji kuu la kibiashara Istanbul. Hapa nipo na Rahbi, mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa. Ibrahim, umesikia maelezo haya. Rais Erdogan ametangaza kwamba wale watu wengi watahamishiwa Antalya. Ni mji mwingine wa kitalii ambako hoteli zile zitabidi ziachwe wazi, watu wakahifadhiwe kule. Hili jambo ni uamuzi wa busara wa kiwango gani?
Ni uamuzi mzuri kwa sababu shida itakuwa moja, idadi ya watu ni wengi. Kama umemsikia huyu Bwana God ametuambia hapa kuwa eneo lile ambalo limeathirika na tetemeko linakusanya zaidi ya watu milioni 13.5. Kwa hiyo ni eneo kubwa zaidi. Halafu watu wanakaa nje kwa sababu wanahofia kukaa ndani. Kumekuwa na mfululizo wa matetemeko yakiendelea baada ya hapo, manake mpaka jana pia kuna tetemeko na leo limetokea tetemeko kubwa tu. Wastani wa matetemeko karibu 200 yameshatokea mpaka sasa. Sasa wanajaribu kuwatoa watu kuwapeleka kwenye maeneo mengine ambayo matetemeko yanafika japokuwa sio kwa kiwango hicho. Sasa mfano nitakwambia kuwa tetemeko limekwenda umbali wa kilomita 400. Nazungumzia Diyarbakir kutoka Gaziantep ambapo kuwa ndio ilipo tetemeko kubwa kabisa ilipopiga kwenye kina.
Ndio hasa kwenye kina la tukio hasa.
Ukiangalia ilipokwenda Diyarbakir ni mbali, imekwenda tetemeko kilomita zaidi ya 450 kwenda
Ukisema hizo kwa mtu ambaye anaishi hapa Dar es Salaam ama Tanzania, tumwambie kwamba unakaribia kufika Dodoma kutoka Dar es Salaam,
unakaribia kufika Dodoma kutoka Dar es Salaam kiasi hicho, yani kwa kilomita nyingi tetemeko limefika. Sasa haya maeneo yote watu hawakai ndani ya majumba, wanakaa nje, na hali iliyopo hivi sasa baridi inakwenda minus karibu maeneo yote, yani ni baridi ambayo haisemeki kwa kiwango chake. Kuna maeneo mengi ambayo snow inashuka. Hiyo ni upande wa Uturuki. Bado upande wa Syria hali ni ngumu zaidi. Upande sasa kuwahamisha watu, mfano mji wa Gaziantep una wakazi milioni 2. Sasa kiasi gani cha watu wangapi kwa wakati gani, na barabara zimeisha katika na hoteli ngapi zitatosha watu kiasi hicho?
na hoteli ngapi zitatosha watu hao?
Hao ni watu wa mji mmoja. Sasa ukirudi kwenye mfano kwa miji ambayo iliathirika zaidi Gaziantep, unasogea Antakya ambao ni mji mkuu wa jimbo la Hatay, bado kuna watu karibu 300,000. Unawahamisha kuwapeleka wapi kwa wakati gani?
Miundombinu haipitiki, lazima utatumia ndege.
Sawa. Tukio hili limezikumba nchi mbili hizi jirani, na kwa kiasi kikubwa nchi hizi mbili uhusiano wake una utata utata na nchi nyingine nyingi, na hasa barani Ulaya. Na unaona nchi 70 zimetangaza kutoa misaada kwa Uturuki, lakini hawaisemi sana Syria kwa sababu haina uhusiano mzuri na Jumuiya ya Ulaya, na hasa Jumuiya ya Ulaya imeshakataa kabisa kumtambua Bashar al-Assad ambaye anaongoza Syria. Unaona kwamba tukio hili linaweza likawaleta wazungu pamoja kwa maana ya Ulaya na kuwasaidia hawa ndugu wawili wa Mashariki ya Kati?
Bado juhudi zimeonyesha za upande mmoja tu. Hali ni ngumu sana kwa Syria kwa sababu kiuhalisia vita ya miaka 12 iliyopigwa Syria ilitoa Syria na dunia, ikaipa dunia yake. Kwa hiyo Syria alibaki akitazama ndugu yake, anamuona Mrusi, Irani na Korea, labda na Venezuela, hawa ndio walikuwa ndugu zake. Lakini hata jirani yake Uturuki hawana uhusiano kabisa. Sasa mfano eneo la kusini ambalo limepigwa na tetemeko, kwa sababu tetemeko upande wa Syria limepiga eneo la Idlib na Aleppo. Hili ni eneo ambayo inakuwa
Ambapo ni kaskazini mwa nchi ambayo ni kusini mwa Uturuki,
kusini mwa Uturuki, kaskazini mwa upande wa Syria.
mwa Syria.
Sasa umbali wa Antakya mpaka hapa Aleppo ni kilomita 100 tu, kwa hiyo ni karibu. Kwa hiyo ni eneo ambalo limeathirika kwa kiwango kikubwa sana, lakini unaangalia juhudi za uokozi mpaka leo, nchi ambazo zilikuwa zinaonekana ziko upande wa Syria ambazo zimewasili katika ardhi ya Syria ilikuwa ni Algeria na Urusi, kwa sababu vikosi vyake viko pale. Kwa hiyo juhudi za uokozi upande wa Syria ni ngumu sana, kwa sababu kwanza eneo la Aleppo lina vita kwa miaka mingi, tayari miundombinu ilikuwa hakuna kabisa, hakuna hospitali, hakuna chochote, barabara hazipitiki, kwa sababu eneo la kusini kuna vikosi vya waasi viwili, ambapo kuna kikosi ambacho kinaungwa mkono na Uturuki ambacho kiko mpakani kinapigana upande wa serikali, halafu kuna kikosi ambacho kiko upande kinasaidiwa na Marekani. Unakumbuka wakati ule Marekani aliondoka ile eneo kwa sababu ya ISIS, halafu kinapigana na Urusi pamoja na serikali kuu ya Syria. Kwa hiyo
Sawa, sasa turudi kwenye swali langu la msingi. Kwa kifupi sana nikuulize swali jingine la mwisho. Itawaleta wazungu pamoja kuwasaidia hawa ndugu wawili ambao wamejikuta kwenye wakati mgumu huu,
inaweza ikawaleta wazungu pamoja kusaidia zaidi Uturuki kwa hali ilivyoonyesha, na ndio kwa hivi sasa inavyoonekana, kwa sababu zaidi ya ndege 55 Uturuki zilikuwa zikifanya kazi leo, helikopta za uokozi, kuna magari zaidi ya 100 kadhaa, hayo yanazunguka upande wa Uturuki, lakini Syria hakuna kitu kama hicho.
kama ambavyo tayari wameshawasaidia, wamewacha kama walivyo.
Kwa hiyo hali ni ngumu zaidi Syria.
Naam, na imesalia miezi michache kuingia kwenye uchaguzi mkuu wa Uturuki. Recep Erdogan ni moja kwa moja anagombea tena. Unamuona anakaa kwenye nafasi gani na kadhia hii iliyoletwa na Mwenyezi Mungu
Kwa hili Waturuki hawawezi kumhukumu sana, kwa sababu licha ya mambo anavyofanya, lakini bado ameiweka Uturuki kwenye hali ya usalama mkubwa sana ukilinganisha na miaka ya nyuma. Kwa hiyo hilo wanaweza wakamsifia kwa hilo, lakini kwa hili wanaweza wakamhukumu kwa hali itavyoendelea katika swala hili la kuokoa, kusaidia na jinsi atavyoshughulikia masuala haya.
na namna ya uokozi? Nakushukuru sana.
Shukrani sana.
Azam TV, burudani kwa wote.